Mambo vipi guys? Kwa majina naitwa Pastor Joseph. It's been a long time of course. Leo nataka nitoe update kidogo kwa sababu sijatoa video siku nyingi sana. Sasa nataka nitoe update kwamba kwa all investors wanao invest kwenye cryptocurrency kwa sasa hivi, the best advice ni kwamba if you wanna make money, sawa, kama unataka kutengeneza pesa kwenye cryptocurrency sasa hivi, the only thing to do, sawa, of course tunaelekea kwenye final stages za au late stages za bear market, sawa. Kwa hiyo a lot of liquidity zinatoka kwenye altcoins zinaenda kwenye BTC or ETH, sawa, especially hizi coin ambazo zina market value kubwa, kwa hiyo zinaanza kudominate the whole market. Kwa hiyo the best advice ambayo naweza nikakupa, invest your money either Bitcoin au Ethereum, sana sana Bitcoin, sawa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Everything is bleeding, everything from all altcoins, sawa, zina bleed against Bitcoin. Na ukitaka kujua ni ukweli, let's compare, sawa. Let's compare labda hizi two giant cryptocurrency, kwa mfano ETH against BTC, sawa. Let's see here. Let's write here BTC against ETH. Okay, BTC against ETH. You can see one day chart, unaona kwamba kabisa BTC ina outperform Ethereum. Sawa, tukiangalia 5 days tunaona still bado ina outperform Ethereum, si ndio? Tukija kwenye one month bado BTC ina perform vizuri kwenye against Ethereum. So unaweza kujua kwamba kwa kama kuna percentage gains kwenye Ethereum ni kubwa. The only thing yo, the only problem, tuna compare ETH versus USD. Sawa? Tuna compare hivi. Sawa? Tuna compare hivi. Sawa? ETH against USDT. Ukiangalia leo unaona kabisa against USDT the value of Ethereum imeshuka, lakini ime collapse, I mean. Lakini ukiangalia one month still tuko kwenye downtrend, lakini ukiangalia 6 month unaona tuko kwenye uptrend, si ndio? Lakini ukicompare na BTC tuko kwenye downtrend. Sawa, inawezekana umepanda asilimia 28 against USDT, lakini overall, sawa, una hasara ukicompare na BTC. Kwa hiyo it's better ukawa umeinvest pesa yako kwenye BTC kuliko kwenye Ethereum, kwa sababu unaona hapo it is still bleeding against BTC. Kwa hiyo ni better ukainvest pesa yako kwenye Bitcoin. Lakini ukiangalia altcoins sasa, angalia labda kuangalia Solana. Solana against BTC, si ndio? Unaweza ukajua kwamba una over a long time unapata faida, unapata hasara, au bora ungehold BTC kuliko ununue Solana. Unaweza kuhisi kwamba the highest gain zinapatikana kwenye altcoins, lakini sio kwenye bear market. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka chart, sawa, tukiangalia one month here, you can see the chart is in the downtrend, sawa. Kwa hiyo kama ulikuwa kama ndani ya mwezi mmoja kwa mtu alinunua Bitcoin, sawa, na mtu ambaye amenunua Solana, mwenye Bitcoin ana faida, sawa, despite kwamba Solana ilikuwa ina rally hapa na pale, lakini overall the loss ni kubwa kwenye Solana against BTC. Ukiangalia one year chart, still downtrend, is deeply in the red, si ndio? Lakini Bitcoin ina perform vizuri. Ukiangalia all chart unaona kabisa ili outperform Solana ili outperform BTC, lakini only in the bull market. Sawa, ukiangalia hapa, take a look here. Oh, let me print this screen here and take a look. Let me print this. Let me print this and take a look.
Right here. So you see, let me draw. Let me take a brush. You see, the only this trend here is the start of the bull market. Ndio umeona kabisa Ethereum ime perform vizuri, si ndio? Against BTC, si ndio? Lakini ni kwenye kipindi cha bull market. Lakini tulipofika top, umeona eh? The rest, mtu alinunua BTC from here, sawa, akahold, si ndio? Angeweza kutunza fedha zake, kwa sababu huyu mtu alihold Solana hapa kwa kipindi cha miaka almost kama 2 alikuwa anapoteza fedha, sawa eh? Watu walikuwa wanachomoa pesa mpunga, wanatambaa au wananunua Bitcoin, sawa eh? Kwa hiyo the best advice naweza nikakupa kwa sasa hivi, nunua Bitcoin kwa sababu tuko kipindi cha bear market, lakini kipindi cha mwisho. Lakini kuna hii anticipation kwamba halving itakuja kutokea 2024. So hii anticipation ya hii news itapelekea Bitcoin kurally, sawa eh? Na Bitcoin dominance kupanda juu sana, sawa, itasuck liquidity from all altcoins na kuja kwenye BTC, sawa. Kwa hiyo the best option is to hold BTC or Ethereum, maybe Ethereum, lakini holding BTC, it will save you the money over the long run. Na pia itakusababisha kuwa na pesa nyingi za kurotate kipindi cha bull market. Nitakwambia kwa sababu gani. Angalia hichi kipindi cha flat. This is the bear market, si ndio? Nataka ukiangalia starting here with the starting of the bull market, si ndio? Lakini at this point Bitcoin ilikuwa tayari ishakaribia kuvunja au ilishavunja all time high, while Solana ilikuwa iko hapa, sawa? So by the time Solana iko hapa, Bitcoin ilikuwa ishavunja all time high. Kwa hiyo the best option wewe ni kuhold Bitcoin, sawa? By the time imevunja all time high, you can rotate your capital into this one, sawa? That's the only way ambao unaweza uka make huge gain. A lot of people are making mistake kwa kufanya the opposite. Namaanisha nini? Control Y. Je, bana, mambo haya sio kila mtu anayeweza. Okay, sawa. Kwa hiyo watu wengine wanafanya opposite. Opposite wanamaanisha nini? Where is the selection tool? Where is the selection tool? Come on. Paste. Watu wengi wanachofanya, sawa, kipindi hichi cha bear market, sawa, kipindi hichi cha bear market, sawa, badala watu kununua Bitcoin, sawa, kununua Bitcoin kwa sababu Bitcoin itaanza kurally kabla ya hizi altcoin. Kwa hiyo by the time tunanunua altcoins, then tunapoteza pesa zote here, sawa. By the time tumepoteza hela zote, Bitcoin na aim all time high, si ndio? Kwa hiyo huna fedha, hauna fedha, utakuwa capitulated here, utakuwa forced to sell kwa sababu utakimbilia the coins that are pumping, si ndio? By the time unakuwa umepoteza pesa zako zote, na by the time ina reclaim the new high hiyo altcoin yako uliyohold, sawa, unajikuta by the time na break even ndio ishafika top, you see, sawa. Kwa hiyo unajikuta ume lose bado pesa. Kwa hiyo umefanya wrong time, yani ume time the market opposite, kwamba muda ambao ulitakiwa ku buy BTC umenunua altcoin, muda ambao unatakiwa ununue altcoin ndio muda ambao unataka kununua BTC, whatever hivyo, au na kwa vile umepata loss nyingi unakimbilia hizi altcoins ndogo ili kuregain ile capital yako, kwa hiyo unajikuta unapoteza pesa kabisa. Na the altcoins hizi ndogo ndogo, they are good at sucking your liquidity. Kwa hiyo the best way ni kubuy Bitcoin kipindi cha bear market. The only way ambao unaweza ukawa ahead au ukawa unaenda move sawa na smart money, sawa. Kwa hiyo people are buying here, then they capitulated here, sawa, and then go even lower, To the other altcoins while the BTC ride the wave, and then the money rotating into altcoins and then ride the wave again until the top. That's the smart money do. Lakini wengine wote tunafanya the opposite. Of course kununua BTC sasa hivi ni ngumu, lakini it will save you. I'm sure it will save you. Sawa eh? Na especially ukiwa unanunua Bitcoin, you can buy heavy amount kwa sababu unajua it's not going anywhere. Sawa eh? Ndio the first coin ambayo imekuwa imestand the test of time. Kwa hiyo it's better kuwa na BTC against hizo altcoins. So that's for today, guys. Bye bye.